Mke mwenzie na Queen Darleen, Sabra Mami the Brand, amekuja kama kujibu ule ushauri wa Mange Kimambi ambao alimpatia siku ya jana kumwambia kwamba aachike kwa mume wake Mr. Ishaka Mtoro ili aweze kwenda kuishi maisha mengine, na mwisho wa siku atapata mume mwingine ambaye anaweza akamhangaikia na yeye akaweza kupata uzazi. Kwa hiyo ushauri wa Mange ulikuwa ni mzito sana, na baadhi ya watu wakawa wanasema Mange amemshauri vizuri, lakini wengine wakawa wanasema da, ila akili ya Mange, yani unamshauri mtu avunje ndoa, unadhani ni vizuri? Sasa Sabra na imani pia kwa Mange Kimambi alipita akasoma. Kwa hiyo kuna ujumbe ambao ameuandika, hajamesha ni Mange Kimambi, lakini moja kwa moja imeonekana ni jibu na kushukuru wale wote ambao wamekuwa wakimuombea, lakini pia ni kama ametupa pia dongo upande wa pili kwa Queen Darleen kutokana na yale mabaya ambayo yameendelea kumtokea kwa Queen Darleen pamoja na timu yake, watu kama kina Juma Lokole ambao wamekuwa wakimposti na kuonyesha namna gani ambavyo kama wanamdhihaki hivi, kwa sababu stori kubwa ililetwa na Juma Lokole kuweza kuposti picha ya Sabra baada ya Queen Darleen kujifungua. Yani anajifungua Queen Darleen, wanaenda kumpongeza Sabra na kuposti picha yake, kitendo ambacho kilionyesha ni kama kumnyanyasa, kwa sababu wote tunafahamu kwamba Sabra hajabahatika kupata mtoto, lakini Queen Darleen amekuja hata mwaka mmoja katika ndoa hajamaliza, na hatimaye sasa hivi ana mtoto wa kike ambaye anafahamika kwa jina la Balqis. Sasa kiukweli Sabra anaonekana yupo katika maumivu mazito sana, lakini waja sasa si ndio wamejikuta wanamhurumia. Mange jana akamwambia bibie, achika, unang'ang'aniaje kwenye ndoa ambayo haikupi furaha? Kwa nini unang'ang'ania? Eti na mimi nimeolewa, na mimi nimeolewa. Wanawake wa Kitanzania. Tena Mange anasema eti wanawake wa Kitanzania jamani. Eti wanawake wa Kitanzania, yani kuachika wawezagi, wanang'ang'ania watafia kwenye ndoa. Ndio ulikuwa ujumbe wa Mange Kimambi. Sasa Sabra siku ya leo ameposti video ambayo ilikuwa ikimuonyesha shehe. Shehe alikuwa akitoa mawaidha. Katika ujumbe wa yule shehe alikuwa akizungumza kwamba kuna muda, kuna jambo baya linakuja katika maisha yako, lina madhara, ni baya, halikupendezi, lakini usikurupuke katika kulitolea maamuzi. Kuna muda mwingine linakuja jambo la kukukera, la kukuumiza, lakini kumbe heri itapatikana ndani yake katika lile jambo la shari. Kwa hiyo Sabra alikuwa akimaanisha kwamba yote haya Queen Darleen, mume wake, sijui kina Juma Lokole, kina nani ambao wanakuwa wanamfanyia, yanamuumiza, lakini Mwenyezi Mungu anaweza akapitisha heri ndani ya haya ya shari ambayo yamekuwa yakimtokea. Na aliposti video hiyo na kuandika ujumbe, lakini pia akabana comment. Hakutaka watu waendelee kwenda kumshushia tena ushauri na maombi na maneno pale kwenye posti yake. Akaandika hivi: nawapenda pia, mna mapenzi, huruma na imani kubwa ya kuniombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki kwa rehema yake na siku ya leo adhimu ambayo Allah alianza uumbaji wake. Akapiga kama ile mikono ya kuwapongeza watu ambao wanamuombea, alafu akaendelea kuandika amin thumma amin, endeleeni kuniombea kwani adha wa jalla atatusikia na atatujibu wote wenye kuhitaji, basi heri itawashukia na itatushukia kwa sote inshallah. Akaka ile mikono pia kama ya kupiga makofi kupongeza wale wote ambao wamekuwa wakimwombea. Alichokuwa akimaanisha kwamba anawapenda wote, kina Mange Kimambi ambao wamemshauri aachike, wakina Juma Lokole wanaomsema vibaya, sijui kina nani ambao wamekuwa wakimposti huko kumwombea, basi na wewe upate mtoto, Mwenyezi Mungu atakupa. Wote anawashukuru na anasema mna mapenzi na mimi, mna moyo wa huruma, mnanipenda, lakini pia endeleeni tu kuniombea. Najua mimi pia nina uhitaji, kwa sababu amesema Mwenyezi Mungu atatubariki na sisi wenye uhitaji tutapata. Kwa hiyo pia anahitaji sana kupata mtoto na anaumia kuona kwamba da, mimi ndo kila siku nakuwa nasemwa, mwenzangu amekuja juzi amepata mtoto, mimi hivyo. Basi namshukuru tu Mwenyezi Mungu, lakini asanteni kwa maombi yenu na ushauri wenu. Basi Mwenyezi Mungu akajalie wote tupate, kwa sababu sio yeye tu ambaye ana uhitaji na mtoto, umeona? Kwa hiyo alichokiandika Sabra kikarelate na kile ambacho alikisema Mange jana. Mange alimshauri Sabra akamwambia, bidada, mimi ushauri wangu na kuomba uachike tu, kwa sababu mume wako angekupambania kama angekuwa hajapata mtoto huko mwingine, angekupambania na ungepata ujauzito, kwa sababu watu wanaenda manchi ya watu huko wanatibiwa maradhi na wanapata watoto. Wewe ni nani ukose? Lakini tayari mume wako ameshapata mtoto wa kike na Queen Darleen, na ukumbuke Darleen ana balaa lake, na akasema kwamba yaweza kuwa mume wako ni dhaifu sana kwa Queen Darleen au mume wako hakupendi kabisa, na ndicho kinachoonekana kwa sasa kwa mujibu wa Mange Kimambi na watu wengine. Wanasema yule mwanaume ampendi Sabra, na tayari kule pameshaonekana kuna mbegu akipanda zinamea vizuri na matunda zinaleta. Hawezi kukaa kwako ambapo amepanda mbegu miaka na miaka haoni matunda. Kwa hiyo kwa nini ang'ang'ane na wewe? Kwa hiyo achika.
Kaendelee na maisha mengine. Kwa hiyo Sabra ameonekana kuwa ni mwenye maumivu mazito kwa kuposti video hiyo na ujumbe ambao ulikuwa humo ndani, na anasema anaumia sana yeye pia kuwa kila siku midomoni mwa watu anasemwa au yeye hana kizazi, lakini anajua wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maneno ya Sabra kiukweli yanaumiza, yanaumiza sana. Na kumbuka takriban ni kama mwezi mmoja umepita, waliingia kwenye bato yeye na mke mwenzie. Hiyo siku walikuwa kama wanarushiana madongo sana. Na ndio maana kuna baadhi ya watu wanasema pia Sabra naye anayataka, kwa sababu yeye kuna muda pia anacharuka, anaanza kuchambana na Queen Darleen. Mwezi Septemba kuna siku ilikuwa ni zamu ya Sabra, mume wake alikuwa anaenda kulala kwa Sabra. Ndo siku wimbo wa Litawachoma ulitoka, kama unakumbuka, wa kwake Zuchu ambao amemshirikisha Diamond. Kipindi Sabra ana mume wake ameenda kule, ndo wimbo huku ukatoka. Kwa hiyo Sabra akaanza kujiandaa kule kumtengenezea mume kitandani, anapapamba, anafanya nini. Alafu Queen Darleen akajirekodi akiimba ule wimbo wa Litawachoma, akawa anaonyesha picha ya mume wake. So Queen Darleen akawa anacheza na picha, alafu Sabra yeye anacheza na mume kabisa. Ikaonekana kama vile ni fahari kwa Sabra. Alipelekewa mazawadi, mapafyumu, sijui macheni cheni ya dhahabu, sijui ya nini. Basi alitamba ile siku. Akaanza kuposti Insta story, anaandika kwamba mimi najua kupenda na nikipenda napenda kweli, sijui nini. Kule Queen Darleen anarekodi, anamchoma, anakuwa anacheza na picha ya mume. Sabra anaingia Insta live na kuambia anamrekodi mume sijui nini. Queen Darleen anaenda kujibu kwamba kama una uwezo na jeuri kweli, si uingie Insta live tumuone mtu, mambo ya giza giza ya nini sijui nini. Walichambana kweli nakumbuka. Mara Sabra akaenda akaandika, hongera sana mama Kijacho wetu, Mwenyezi Mungu atujalie, mimi pia nitakuwa mama mkubwa Kijacho, kwa sababu Kijacho kina majina mengi, kuna mama mdogo Kijacho, kuna dada Kijacho, kuna shangazi Kijacho, mimi pia ni mama mkubwa Kijacho. Karibu sana kwenye dunia, Mwenyezi Mungu sijui atuletee atukuzie. Yani akaa kama vile anaonekana anampiga madongo Darleen. Kwa hiyo toka anasema kwamba kumbe na wewe usio unahurumiwa, kuna muda unaonyesha kwamba unahitaji huruma ya Watanzania, lakini kumbe una mambo mengi. Walichambana kiukweli, walichambana sana. Yani Insta story zao zilijaa madongo kama unakumbuka hiyo siku. Palikuwa hapatoshi kama unakumbuka. Yani vichambo vilikuwa kama vyote. Queen Darleen anacheza na picha, Sabra anacheza na Ishaka mwenyewe. Kwa hiyo inaonekana kwamba wote kila mmoja anatamani kuwa karibu sana na mume wake, lakini sasa hivi Darleen amejifungua. Kwa hiyo mume ameonekana kubezi sana kwa Darleen. Na ndo juzi tu msemo wa Mange Kimambi alimwambia kwamba mume anayekuheshimu, wanaume wengi wanawake wawili, sio mume wako peke yake, na wengine wana zaidi ya wawili, lakini wana ile nidhamu kwa wake zao. Huwezi kumuona katika mitandao wanakunana, wanapapasana matumbo, wanafanya nini. Na unajua hakuna kitu ambacho kinaletaga wivu kama mapenzi jamani, asikwambie mtu. Hata kama unajua fulani ni mke halali wa mume wangu, lakini tu unavyowaona pale kimahaba mazito mazito, kuna ile roho inakuja, da, sasa kwa nini mume wangu alioaga? Si hayo mambo angekuwa ananifanyia mimi, umeona? Kwa hiyo ile kitu inakuwa kama vile inamchoma. Kwa hata Mange akamwambia mume wako akuheshimu, angekuwa na kuheshimu hawezi kuwa anafanya vile kwenye mitandao. Ni kweli ni mke wake wa halali Darleen, lakini kwa nini wasifanyie falagha? Wanakuwa wanakuja kukuletea huku kwenye mitandao, hainogi wala haipendezi, hakupendi. Fungasha virago vyako uondoke, utapata mume mwingine atakuja atakuhangaikia na utazaa. Kama ulikuwa unarushwa roho hawajapata mtoto, hivyo wamepata mtoto, wewe utapumulia wapi we dada we? Tuzungumze tu ukweli wa haki. Mange anamwambia, yani video zao zitakufanya utahama Insta. Yani sasa hivi ndio umeanza kufunga comments, bado mtoto ana siku mbili, utafunga na hatimaye utaiacha peji, kwa sababu Darleen ni mtu fulani ambaye ana mashauzi, asikwambie mtu. Akianza mashauzi hapatoshi. Mume wako mwenyewe naye ndo hivyo, ameshakuwa dhaifu kwa Queen Darleen, anachoambiwa ndicho anachofanya. Kwa hiyo kwa ushauri wangu mimi nakuomba uondoke, achika, nenda kwenu, katulie, utapata mume mwingine atakupeleka manchi ya nje, utaangaliwa mfumo wako wa kizazi, hatimaye utapata mtoto. Ukute tu labda hujapangioga kuzaa na Ishaka, na ukienda kwa mtu mwingine utazaa naye, umeona? Kwa hiyo Sabra ameuchukua ushauri wa Mange Kimambi, amekuja kushukuru kwa wote ambao mnamwombea heri, ambao mnamshauri, lakini sidhani kama Sabra ataachika. Anampenda sana mume wake, ila kubwa zaidi tu anasema yote hayo ambao Queen Darleen sijui kina Juma Lokole sijui kina nani, mashari mabaya ambao wanamfanyia, basi heri inaweza ikapatikana ndani yake. Ye kubwa zaidi tu anamuomba Mungu na ana imani pia Mwenyezi Mungu atamsaidia. Kwa hiyo zile comments sijui za ni ukome, una kizazi wewe sijui nini, zinamuumiza, lakini anamuomba Mungu, basi mwisho siku atamjalia naye atapata mtoto. Kiukweli zinaumiza watu ambao mmekuwa mkimkomentia mnamtukana, Hapana, msifanye hivyo tena kiukweli, kwa sababu kila binadamu ana mapungufu yake. Ana muda anakuwaga kama vile ana uchizi fulani hivi, lakini swala la mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Acheni kumtukana. Niliona hata Wolper pia aliumizwa akasema no, msimtukane huyu dada jamani. Alimwambia kabisa Juma Lokole, Juma wewe ni rafiki yangu, lakini kwa nini unamfanyia hivi huyu dada? Mwacheni. Maumivu anayoyapitia anayajua yeye. Hakuna kati yenu ambaye anaweza kuelewa maumivu yake. Na Wolper aliongea kwa hisia, na ninasikia pia Wolper bwana, wana Rich Mitindo ameshafanya mambo fulani hivi. Nasikia Wolper pia ana kibendi. Ni miongoni mwa taarifa ambazo naendelea kuzifuatilia kwa ukaribu. Endapo zitakamilika, kama itakuwa ni kweli, basi naye hatutosita kukuletea faili lake hapa, hatutosita kukujuza kwamba hatimaye Mchaga naye anajiandaa kuelekea leba kushusha, sijui itakuwa lini aisee. Nasikia ana ujauzito bwana. Mambo ya mjini yanazidi kupamba moto. Haya bwana, story ya Sabra ni miongoni mwa story ambazo tuko nazo siku ya leo. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi ambayo yanakuja kupitia hapa hapa katika YouTube channel yetu. Asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Unaweza kuwa na ushauri wowote ule, mwachie Sabra katika comment hapo, atauona. Mimi naitwa Fatma, wakati mwema, kwa heri.